Kwa majina naitwa Dr. Thomas Pius Aenda, ni daktari bingwa wa masikio, pua na koo katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Leo ningependa tuongelee kuhusu swala la silent reflux. Kwa lugha ya mtaani inafahamika kama acid reflux. Hii acid reflux ni ile hali ambayo majimaji ya tumboni hupanda hadi kwenye koo la chakula na sauti na husababisha madhara. Na haya maji yana uwezo wa kusogea hadi puani, hadi masikioni na kusababisha matatizo ya masikio na pua. Na sababu ya hii tatizo ni kushindwa kufanya kazi kwa valve ile inayozuia majimaji kutoka tumboni na kwenda hadi kwenye koo la sauti na chakula. Visababishi ni nini? Kuna mtaani kuna vitu vingi sana vinazungumzwa, lakini kuna vyakula ambavyo vinasababisha hali hii, ambavyo ni vyakula vyenye mafuta mengi, nyama zenye mafuta, kula ile baga, mishikaki. Kuna vyakula ambavyo vinaongeza gesi tumboni, vyakula ambavyo vina asili ya tindikali, na pia kuna vyakula ambavyo vinakaa muda mrefu tumboni, ukihusisha pia na vyakula vyenye mafuta mengi. Sababu nyingine ni kunywa pombe kwa kupitiliza, na sababu nyingine ni uvutaji wa sigara. Yote haya hulegeza ile valve na kusababisha majimaji yaliyoko tumboni ambao tunaita tindikali kupanda hadi kwenye koo la sauti na kusababisha madhara. Sababu nyingine ni magonjwa kama vile kuwa na wadudu wale wanasababisha vidonda vya tumbo, kuwa na kansa za tumboni, na pia kuna madawa yanayosababisha uzalishaji wa tindikali kuwa nyingi na kupanda hadi kwenye koo la sauti. Sababu nyingine ni ile hali ya kutokuzalisha mate mengi kuanzia mdomoni hadi kwenye koo, na hii husababisha kushindwa kusafisha njia na kuacha tindikali na majimaji mengine kuleta madhara kwenye koo la sauti na njia ya chakula. Dalili zake ni zipi? Moja ya dalili ni kikohozi kikavu cha muda mrefu. Umekuwa na kikohozi wiki 3, tumia dawa antibiotics, umetumia dawa za allergy lakini hakiponi, basi sababu kuu inaweza ikawa ni reflux. Dalili nyingine ni kusafisha koo mara kwa mara. Upo kwenye kikao unashindwa kujizuia, unakuwa unajaribu kutoa makohozi lakini yanashindwa kutoka. Wagonjwa wengine huja katika kliniki zetu wakilalamika wanahisi wana uvimbe kwenye koo la sauti, lakini ni hali tu iliyotokana na tindikali kuleta michubuko kwenye koo. Na matibabu ya huu ugonjwa wa reflux ambao tunaita acid reflux kwa lugha ya mtaani, na sisi kitaalamu tunasema ni silent reflux. Kwanza tunatafuta chanzo cha ile valve kulegea na kuweza kurekebisha iko chanzo, na baada ya hapo tunaweza kupatia tiba ya chakula, mfumo wa maisha, mabadiliko ya mfumo wa maisha, na pia kuna madawa ambayo pia tunakupatia ambayo yanaweza kupunguza uzalishaji wa tindikali. Na pia ikishindikana yote haya, huwa kuna upasuaji unafanyika ili kuimarisha ile valve inayozuia hayo majimaji kutoka tumboni na kupanda kwenye koo la sauti. Upatapo changamoto yote ya koo kama nilivyoeleza, sisi tunapatikana hospitali ya Muhimbili tawi la Mloganzila kuanzia siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Tunafanya uchunguzi wa hili tatizo, kupatia ushauri na tiba itakayokusaidia kuondokana na hili tatizo.